So inabidi tuanze mastori na 2 Face Idibia. Moja kati ya vitu ambavyo nilitaka kufahamu kutoka kwa 2 Face, amekuwa kimya kwa muda mrefu.
Eh.
Kitu gani ambacho kinaendelea kutoka kwake?
Hey, Mambo. I've been working on different sounds, and I'm not going to be doing any album. I'm going to be releasing a whole lot of... And I've been working with a couple of... I worked with some people from your side, from Tanzania. I've done a song with Vanessa Mdee, and I also did one with Diamond. No, they're not out yet. They're not out yet. I don't have a specific date for each one of them yet, but definitely they'll be coming out one by one subsequently. I'll definitely let you know once they come out. Yes, so no shaking, no shaking.
Yeah, anasema kitu ambacho amekaa kimya kwa muda mrefu 2 Face ni kuna album anashughulikia na kuna collabo za wasanii wawili kutoka Tanzania tutegemee. Kamtaja Vanessa Mdee, kamtaja na Diamond Platnumz. Hawa ni wasanii ambao 2 Face ana mpango nao kufanya nao collabo. Swali la pili lilifuata kutoka kwangu, namuuliza 2 Baba ni alikutana vipi na Diamond na Vanessa Mdee, na kitu gani ambacho alikiona kwa Diamond na ni kitu gani ambacho alikiona kwa Vanessa Mdee.
I first met Diamond sometime he came to Nigeria for an event, and that's when I first met him. Cool dude. I love his, how do I put it? His zeal. You understand? I love his zeal. I love the way he's moving, he's working, he's moving. I love that about him. So we just clicked and we talked about it and we said, okay, we're going to do something together, and that's how we, yeah. And then Vanessa Mdee, I worked with her on the Coke Studio stuff last year, Coke Studio, and we did a song on the show. So after the show, we decided to record the song officially, so we've done that now. So it's going to come out sometime soon. Yeah, and Vanessa Mdee is also a very hardworking lady. She's got a very great charisma. I know Vanessa is going to blow up. She's going to blow up. She has it. She has all it takes to blow up. Yeah.
Umemsikia 2 Baba anasema Vanessa Mdee yani atatoboa tu kwa sababu ana kila kitu cha kumfanya atoboe. Alivyokutana na Diamond Platnumz, baada nilivyomuuliza alikutana vipi na Diamond pamoja na Vanessa Mdee, anasema alikutana na Diamond ambapo Diamond alipokuwa kaenda Nigeria na alikuwa ameenda kwa ajili ya show fulani hivi. So ni 2 Baba au 2 Face ambaye alimuona Diamond na akaomba collabo. Sio Diamond akaomba collabo kwa 2 Baba, ni 2 Baba ndo alimuona Diamond alipoenda Nigeria kwa ajili ya show na akaomba afanye naye collabo. Kitu ambacho anasema kuhusiana na Diamond, anapenda jinsi ambavyo Diamond anajituma, jinsi ambavyo jamaa anapania, jinsi ambavyo jamaa ana njaa. Na kwa Vanessa Mdee ni hivyo hivyo, na anasema Vanessa Mdee ana kila kitu cha kumfanya ablo, ana kila kitu cha kumfanya atoboe. Tukiwatoa wasanii wa Tanzania, Vanessa Mdee pamoja na Diamond ambao 2 Baba unawaelewa sana, ni wasanii gani kutoka Nigeria ambao unaona yani like watatoboa?
Wow. Man, that question is a huge question because, man, the music scene here is explosive right now. There's a whole lot of guys. I mean, some of them have already gone there. Wizkid, Davido, Olamide, Burna Boy, Wande Coal, Punch. I mean, most of them are already big, huge superstars already. The next person that I'm looking at Dammy Krane.
Mtu ambaye anamwangalia 2 Baba ambaye atatoboa ni Dammy Krane, kwa sababu anasema Wizkid kishatoboa, Davido kishatoboa, watu kama kina Korede Bello kwa sababu wako chini ya Don Jazzy. Hawa pia ni watu wengine ambao wameshatoboa. So anamwangalia sana Dammy Krane. Huyu ni 2 Baba, ladies and gentlemen, na nilimuuliza kwa nini hatumii tena 2 Face, anatumia jina la 2 Baba.
Yeah, so because I don't turn to Baba now. I don't turn to Baba. For me, the name is like, like if they attach Baba to your name in Nigeria, it's like a sign of respect. It's like, yeah, it's like a sign. It's like a, should I say it's like a title for respect. You understand what I'm saying? So for me, everybody has been calling me 2 Baba. Many people don't even call me 2 Face in Nigeria. I'm like, you know what? This new phase that I'm going into, I just want to start it with this name as my official name now, 2 Baba. And yeah.
Yeah, 2 Baba, ladies and gentlemen. Ndio maana tunapiga naye story live kutokea Nigeria kupitia The Playlist, bonge la show la kibabe. You already know, eh? Anasema jina la 2 Baba ni jina ambalo watu walianza kumwita kwa sababu neno baba kwa Nigeria ni jina la heshima sana. Yaani ni mtu ambaye wanamheshimu sana. Kwa sababu Don Jazzy pia naye siku hizi haitwi Don Jazzy, anaitwa Don Baba. Yeah? Nani mwingine ambaye nimemsikia anamuita Baba? Like so ni Don Jazzy pamoja na 2 Face ambaye kwa sasa anatumia jina la 2 Baba, angependa watu wamuite 2 Baba kwa sababu ni jina ambalo linampa heshima sana na watu ndo walianza kumwita jina hilo. Mara nyingi tumekaa tukiona picha za 2 Baba au 2 Face akiwa amenyoa kipara, hana nywele. Ni style ambayo 2 Baba uliamua au ilikuwaje kwaje?
Man, I am bald. I'm as bald as an eagle, man. You know, God, I pay half price at the barber shop now because God has shaved half of my head. You know, so I'm bald. I'm very, very bald. So there's no use keeping the hair like that. So I just have to just cut it all down. Let it be uniform. It came natural. Like I told you, I am bald. I am bald-headed. Like my head is half. There's nothing, you know, God has shaved half of my head. So it's not any deliberate stuff. It's act of nature. Yeah, it's act of nature. It's not a deliberate thing. Yeah. I'm cool. I'm cool with it.
2 Baba anasema kwamba yeye Mungu ndio hivyo ambavyo amemuumba, yani like Mungu amekata nusu ya nywele zake kichwani, like pale katikati, kwa sababu jamaa ana kipara, yani kipara kile chenyewe cha kuzaliwa nacho. So yeye alichoamua ni kuzimalizia nywele zingine zilizobaki na yuko cool with that, yani anaona poa tu, yani kuwa anaenda na para nini and stuff like that. Ladies and gentlemen, issue nyingine ambayo nilimuuliza 2 Baba, 2 Face ambayo tulikuwa tunamfahamu long time, alitoka na ngoma yake African Queen. Tunajua P Square ni moja kati ya kundi kubwa Nigeria na Africa ambalo limekuwa likifanya poa kwa miaka mingi iliyopita, lakini Poa ameonekana yuko na project ya Muno pamoja na Lucy, na Peter naye ameonekana yuko na project ya Dance with Peter na Adidas pamoja na kwenda kufanya show Dubai na miji mingine mikubwa. So like hawa jamaa tuliwazoea kuona wanapanda kwenye stage pamoja, lakini hivi karibuni hawapandi pamoja, na issue kubwa ilikuwa Peter alikuwa na madai yake, Paul naye alikuwa na madai yake, bro wao yule ambaye Judo Koe naye alikuwepo katikati, wanasema tu anapiga mtonyo, like wao ndo wanafanya kazi afu jamaa anapiga tu mtonyo. So kwa kifupi ni kwamba P Square kama haiko tena vile, it's like wametengana. 2 Baba anaichukuliaje hii issue, na yeye kama big brother, I mean wa muziki wa Nigeria legend, amefanya nini?
Yeah. I mean, many of us that are their fans, man, we're not really happy about it. You know, like me, for me, I mean, I'm a close friend. I'm their friend, you know, and I'm not really happy about it, you know, but sometimes some things just happen and people decide to, should I call it grow or should I call it try different waters, you know, and I guess that's what has happened now. But I think they are resolving the issue. I think they are resolving the issue because all of us, we want P Square, man. You understand? You know, they're both my guys. There's no taking of sides. You understand what I'm saying? For me, I'm praying for them to resolve the issue and come back with some fresh sounds. Because I'm a big fan of P Square, man.
Claire, can you help to translate that in Swahili? Yeah.
Well, anasema atawasaidia anaweza kuwasaidia kurudiana, na tena hizo issues zinaweza maybe watu wanaweza kukua, wafanye vitu tofauti tofauti.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, but anasema wanaweza kurudiana, kwamba wana solve hizo issues sasa hivi.
Yeah.
Yeah.
Yeah, alichokisema tu Baba ndo hicho, like anaita like labda sio achukulie kama watu wamekuwa, kwa kila mtu anahitaji aende kwa kufanya njia yake, and then hajaichukulia poa.
Aha.
By the way, anasema we are not cool about it, yani hatujaipenda hiyo issue, like anatumai au ana hope hao jamaa waweze kukaa sawa.
Yeah. Yeah.
Wewe personally being kuwa msanii ambaye upo unajua like na you know vitu ambavyo P Square amefanya, unaichukuliaje?
Well, vibaya sana na mimi nafikia vibaya kusikiliza vitu kama hivyo kwamba wamefanya kazi nzuri, wako wanamuziki wameenda nje ya Afrika, so kibaya sana kuona kama wana issues ndani ndani hapo.
Yeah.
Inatakiwa warudiane, wafanye tena muziki mwingine utoke.
All right.
Yeah.
I like that.
Yeah.
Zu, unacheka nini?
Nacheka.
Mic yako haiko sawa na una earphones.
Right.
I mean una headphones.
No, nacheka anavyoongea Kiswahili.
Yeah, I like that. Unapenda the way anavyo sound.
Na yeah.
Na wewe pia una sound na flu.
Asante.
Bata la jana hilo.
Yeah.
All right.
Omari.
Yeah. Sijui ulikuwepo wapi, I don't know. Tumekutana tu hapa.
Yeah.
So like hata Claire pia haichukulii poa hiyo issue. And kitu ambacho alichokisema tu Baba ni kwamba pia hawa jamaa Wamefanya mambo makubwa kwenye mziki wa Nigeria, na sasa nilitaka kujua yeye kama brother au legend wa mziki wa pale Nigeria. Okay, nitakurudisha tu nyuma kidogo.
Aha.
Wakati nani anaitwa? Wakati AKA pamoja na Cassper Nyovest South Africa wana matatizo, legend wa mziki pale tunamjua ni Oskido, alijaribu kuwaweka hawa madogo sawa, lakini ile kulikuwa kuna utata fulani hivi.
Aha. Yeah. Oh, yeah.
So kwa 2face alijaribu kuongea na Paul au na Peter, nini ambacho alikifanya?
I mean, the only thing I can do is to talk to them and plead with them, and that's what I try to do. Like, hey guys, what's going on? But everybody has their own side of the story, and like I told you earlier, I don't want to take anybody's sides. My own is just for them to resolve it and get back to working together.
Haya, Claire, twende tena hapo.
Ah, well, anasema hataki kupata side yote.
Yeah.
Yeye ni neutral party.
Hachagui upande.
Yeah, kabisa. Yeye anataka warudiane, hataki kusema huyu ni mbaya au ni mbaya.
Yeah.
Yeah, so hiyo ndio stand yake.
Alright.
Yeah.
So yeah, ladies and gentlemen, hiyo ni exclusive interview ambayo nimefanya na 2 Baba kutokea Nigeria. Issue kubwa ilikuwa ni collabo yake na Diamond Platnumz pamoja na Vanessa Mdee. Wasanii gani ambao wanawaelewa kutokea Nigeria? Issue ya P Square anaichukuliaje and stuff like that. So leo umesikia live kwenye 100.5 Times FM exclusive interview. Nilimuuliza swali, sikutaka kumwacha hivi hivi. Anaitwa 2 Baba. Sipendi kumuita 2 Face kwa sababu mwenyewe alipendi hilo jina. 2 Baba, ladies and gentlemen, tumuite hivyo. Anaitwa nani yule mwanadada Yemi Alade aliimba ile ngoma na Gode, right? Swahili version, yeah?
Yeah.
Na hii ilitrend zaidi Africa, of course Nigeria, na ilionekana Kiswahili ni lugha ambayo inapenya zaidi ulimwenguni. Kama 2 Baba naye ana mpango wa kuimba ngoma zake kwa Kiswahili, na je, maneno gani ya Kiswahili ambayo anayajua na nini tutegemee 2016?
I would love that, man. I would love that. I'm trying to learn Swahili now. I got somebody that is coming to be like a Swahili language coach for me now. So definitely that is also in the work. Yes. Thank you so much. Eh? Karibu sana. Karibu Tanzania. One love, my brother. Karibu sana. Asante sana. Asante, asante sana.
Maneno anayojua ni karibu Tanzania, karibu sana, asante sana, mambo, ndo maneno ambayo 2 Baba anayajua.
Asante sana. Mambo.
Na nilivyomuuliza je, ana mpango wa kuimba kwa kutumia lugha ya Kiswahili, amesema yeah, angependa kufanya hivyo, na hivi sasa tunavyoongea ana mwalimu ambaye atamfundisha baadhi ya maneno ya Kiswahili kama ilivyokuwa kwa Sauti Sol walivyomjaza Yemi Alade.
Yemi Alade.
Yeah. So tusikilizie, ladies and gentlemen, ngoma ambazo 2 Baba atazitoa na Collabo zake mbili Vanessa Mdee pamoja na Diamond hazijatoka, na amesema anytime soon zitakuwa tayari, na of course utazisikia kupitia 100.5 Times FM. Ladies and gentlemen, I got Claire Music in the house. Muda si mrefu ataanza kufinya ngoma 5 kali anazozikubali na mastori kibao kibao mpaka 8 kamili mchana. Ni msobe msobe yo.